Pauline, Yes.
Umeseti? Okay, sawa.
Enda ufungue gate. Enda uangalie gate imegongwa sana.
Sawa.
Yaani ndio huyo.
Oi!
Siko sure.
My people, tumetulia hapa, tumekaa hapa sana and tumekuwa na gumzo mingi sana na Mama Brian hapa ama Syombua, and we are waiting to try to solve this issue, try to see what we can do. Mama Brian, any idea of what is going to happen?
Sina idea. But we ukisikia hata hiyo gate vile inagongwa mara mingi. Ukweli ukweli. Mi nasikianga tu roho yangu inashtuka.
Hebu
Sipendi hizo maneno. Yaani ameingia tu na kuanza kuteta tu huko nje, hata kwa gate hata hajafika ameanza tu kuteta.
ngoja. Kwani anapiga?
Eh?
Kwani anampiga?
Najui mko hapa na ama anachapa msichana.
Hii tabia mmetoa wapi? Unajua I don't blame you. Mimi na blame Mama Brian ndio chanzo cha hii maneno.
Ni nini? Ni nini Baba Brian umetoka umeingia tu na kuanza kuteta?
Oh. Wewe ndio chanzo cha haya maneno, eh?
Maneno gani tena? Ni nini imehappen, Pauline?
Oh, okay.
Haujafungua gate vile nimekwambia?
I can't blame you.
Na ni nini?
Wewe sio makosa. Nimejua tu vile umeingia, umeanza kuwaambia hata maid nisifungulie mlango. Na wote hivi ningekuwa na uoa huko nje.
Ni nini sasa, nani anakuwa mchana? Si gate imefunguliwa, sasa hatukuwa tunasikia.
Nimefika mara ngapi?
Wewe ndio unafinya gate haraka haraka, hata huwezi ngoja mtu nini? Mtu afungue ama hata atoke hapa atembee kwenda mpaka huko.
Kwanza sina haja na wewe. He?
Nini sasa?
Na wewe ni nani tena umeniletea mpaka kwangu? Mama Brian, what is not happening?
Ah,
Kijana, unafanya nini kwangu?
Sasa shida iko wapi jameni?
sina ubaya, nimekuwa
Si utulie kwanza. Yaani umekuja tu na kila mtu unatetesha kila mtu. Ni nini?
Over my dead body.
Okay.
Unafanya nini hapa kwangu?
Wacha tu.
Ah, mzee, tulia tu tafadhali.
Tu please.
Tunajaribu kuongea.
Ah!
Tafadhali, tunajaribu tu kuongea.
Unafanya nini kwangu?
Ah, sikiza mke wako, tumekuja hapa kuongea.
Please wachana tu na yeye.
Please. Ni kuongea tu.
Mama Brian. Sasa imefikia hapa.
Ni kuongea tumekuja.
Imefikia hapa, eh?
Pauline, Pauline, enda ndani.
Ah, ni kuongea.
Imefikia hapa.
Enda ndani Pauline.
Ah, mzee tulia.
Ngoja
Na uweke watoto huko.
Ah, tulia. Hebu tulia. Ah, mzee,
nataka kukuuliza.
Usimchape.
hapana mzee tulia.
Nataka nikuulize kwa uzuri tu nikiwa nimekunyonga.
Hapana. Eh, ni sawa, tafadhali.
Unafanya nini kwangu?
Nakwambia hatujakuja hapa na ubaya. Uliza mke wako, ndo tumekuja tu kuongea. Msikize. Please.
Kwa hivyo imefika Mama Brian unaniletea hawa wakora
Ni kuongea tu.
Si
mpaka kwa nyumba yangu hauwezi kuniua. Fanya hivi kijana. Ondoka hiyo takataka yenu, hiyo kamera yenu. Ai, kwanza sitaki kuona hiyo kamera. Fanya hivi wewe. Enda enda enda. Enda enda.
Mzee acha.
Wewe toka toka toka. Toka man, toka toka toka.
Mzee acha. Cheki.
Toka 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 toka.
Mzee, hebu tulia.
Toka.
Hapana.
Toka nje bwana.
Tulia mzee.
Enda enda.
Hebu ona.
Enda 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 enda.
Mzee acha. Sisikie.
Enda nakwambia enda enda ukienda.
Ona. Okay, ni sawa.
Wewe hiyo vitu yenu enda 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 enda.
mwache tu kwanza.
Mzee.
Si umwache tu kwanza. Si umwache tu kwanza.
Sasa si mzee wako.
Yeah. We, mimi.
Yaani mnataka kuniua. Mama Brian ameniletea wakora.
Ngoja, ngoja Baba Brian kwa heshima yote.
Hao ni wakora. Hao ni wakora ama nini? Wewe Mama Brian usinifuate. Msinifuate hapa.
Pauline, unafanya nini hapa?
Okay, sikiza.
Nilisema uende ukae na watoto.
Okay, msinifuate hapa.
Sikize.
Please, kukuja tu kidogo.
Tunajaribu kuongea.
Unanifuata nini?
Kuja tu kidogo.
Nimekuambia utoke hapa bwana.
Na, okay, nasema mzee, ona sawa, okay, sawa, sawa, nakwambia tusikie.
Nimekuambia utoke hapa. Bwana toka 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 kwangu, toka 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 toka. Mama Brian.
Okay, sawa, sikia.
Enda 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 enda.
Najaribu tu, tunajaribu kusolve. Tafadhali mzee, tulia.
Sasa unaenda wapi? Unaenda mbio, unaenda wapi?
Naenda kwangu, unauliza jibu ama unauliza maswali?
Ona.
Si urudi kwanza utulie.
Mimi naenda, mimi sina shughuli na wewe. Unatoka wapi nao? Hao ni malaya, mnafanya malaya nao ndio. Unaona ndio wanakaa. Na nimesema sitaki kuona hiyo kamera.
Yaani unaniita, yaani unaniita
Mama Brian. Mama
Mzee, ona,
malaya.
Brian.
ona. Ona mzee, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Nimekuambia sitaki kuona hiyo kamera hapa.
Yaani
Enda, enda, enda.
Nakuomba. Ona, ona.
Shika hiyo. Enda, enda, enda kabisa, enda kabisa.
Ona mzee.
Mama Brian, kuja kuja na hawa watu.
ngoja, ngoja,
Ona, ah ah.
Wacha niwaonyeshe, wacha niwaonyeshe.
ngoja, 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 ngoja.
Tulia.
Wacha nikuonyeshe.
Tulia mzee.
Wacha nikuonyeshe.
Usianze tu tena
Wacha nikuonyeshe.
Ona.
kunichapana.
Wacha nikuonyeshe.
Ah, wachana na hii tafadhali.
Wacha nikuonyeshe.
Tulia tafadhali mzee.
Wacha nikuonyeshe.
Mzee, please tulia.
Mnataka niue mtu?
Ah ah ah.
Eh?
Ona.
Director, ama mtoke tu.
Mama Brian, mnataka kuniulia kwangu?
Shikia simu, shikia simu.
Eh?
Ama mtoke tu.
Please.
Mnataka kuniulia hapa kwangu?
Ona, ona, sikiza.
Eh?
Nakuomba tu.
Ama mtoke tu.
Achana na mimi. Achana na mimi.
Nakwambia, sikiza tu kitu tunaongea. Tunaongea tu vitu viwili. Ona. Muongeleshe.
Tafadhali, tafadhali si utulie.
Ona.
Please, si utulie hata kidogo tu, tuongee hata kidogo hata usikie vile wanasema.
Exactly. Ni
Mama
Mbona
kuongea tu.
Brian.
unakuja tu aki please.
Mama Brian.
Mimi nimekwambia please mara ngapi?
Unajua umegusa mkia wa nini?
Tafadhali.
Hapana, ukiona makosa mkia wa mamba ni.
Unajua umegusa mkia wa mamba? We utaniacha ama utaniacha? Na wewe nimekwambia bwana, sasa kuona hiyo kamera.
Ah, ah, mzee.
Sasa kuona hiyo kamera. Bwana, sasa kuona hiyo kamera. Mama Brian, sasa kuona hiyo kamera. You are exposing me.
Ona, ona, sikia.
Tulia, tulia, ama unishikie
Wewe unajua huku ni kwangu?
Najua.
Unajua huku ni wangu?
Nakwambia.
Ehe.
Tulia usikize tu bwana.
Jamani, tusikize tu hata kidogo tuongee.
Nini?
Please, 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 please.
Nini? Achana na mimi. Achana na mimi. Director J.
Mzee.
Unanikosea heshima.
Tafadhali tunaweza ongea kidogo.
Sasa hapa hapa sasa mmegusa mkia wa mama.
Tunaweza ongea kidogo.
Na hakuna kitu tunaongea.
Ona, enda pale.
Tunaweza ongea kidogo. Tunaweza ongea kidogo.
Tuongea
Tujaribu pale.
Sawa, wacha kuniumiza bwana, niachilie.
Sawa, twende pale.
Niachilie bwana, niachilie. Wewe enda, nitakuja huko, niachilie. Niachilie bwana, niachilie.
Nakwambia.
Nakwambia uniachilie. Hapa ni kwangu. Wewe unanipatia masharti.
Najua ni kwako.
Sitaki kuona wewe, sitaki kuona hii kamera hapa. Sitaki kuona hiyo kamera hapa.
Mzee, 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 please.
Mtakuja kuniulia hapa kwangu.
Ona mzee, mzee, please.
Nikwambia mara ngapi nisione hiyo kamera hapa?
Ona, sikiza.
Hiyo kamera sitaki kuiona.
Ona, najua, Tafadhali, nisikize.
My friend.
Tafadhali.
Nisikize tu, ona. Hakuna mtu ako na ubaya na kamera yako. Sawa?
Hiyo kamera iondoe.
Please.
Kama mnataka tuongee na nyinyi, ondoa hiyo kamera.
Hakuna. Ona, ona, ona.
Ondoa hiyo kamera.
Rudisha kamera huko nyuma.
Eh, hiyo kamera sitaki kuiona.
Sawa, sawa basi.
Sitaki kuona kamera hapo.
Eka belt kando basi.
Sawa, sawa, nitaachilia, nitaachilia. Sawa, nisione belt.
Ah, eka belt kando basi.
Sawa, nisione hiyo kitu.
Sawa.
Patie mshipi wangu.
Sawa. Ah. Nenda kae.
Sasa ni nini? Singekuja tu mara moja hivyo. Ni nini sasa?
Kamera kama mmeondoa mbele yangu, ndio tunaweza
Baba Brian.
Kuja ukae hapa.
ongea. Na sina wakati wa
Kuja ukae hapa.
Baba Brian.
kuongea na wewe.
Hautaki kuongea na mimi?
Nimekupatia one minute uniambie upuzi wako na utoke hapa.
Nitoke hapa niende wapi? Kwani unanifukuza kwa nyumba? Nitoke hapa niende wapi? Ati nikwambie one minute na nitoke hapa. Nitoke hapa niende wapi? Kwanza hii ni nyumba yangu, nitoke hapa niende wapi?
Unanipotezea wakati. Una nia gani? Unataka nini?
Nataka tuongee na kuna kile kitu ya maana yenye nataka tuongee. Leo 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 nimeenda kwa Nasra. Nimeshajua anaitwa Nasra. Na nimeenda kwake na nimejua, nimejionea. Si ulimwacha huko Mukuru kwa Njenga? Mukuru kwa Njenga si ndio ulimwacha? So kile nilikuwa nataka tuongee all the while wakati unafanya unataka kunichapa, unataka kuchapa kila mtu, mpaka hata msichana wa nyumba sasa unamuuliza nini? Ukikuja na hasira zako, wewe mtu uko na akili mzuri, ni vizuri sasa kuletea nini?
Unajua, naona ni kama hatuelewani vizuri na wewe. Hati umetoka wapi? Umetoka kwa nani?
Kwanza keti, keti, keti. Keti. Direct.
Nishibu wewe mwanamke.
Keti kwanza.
Nakwambia umetoka wapi?
Okay, mzee. Relax. Kwani kuna ubaya kitoka Njenga?
Kwani kuna ubaya nikienda Njenga by the way?
Ni swali tu.
Mwambie.
Ni swali tu.
Nimetoka Njenga na nimejua kila kitu. Nimeona Nasra, nimeona hao watoto, nimeona hiyo pathetic condition yenye wanaishi na nimejua kila kitu yenye umekuwa ukitaka nisijue. Na ndio maana I understand the reason umekuwa ukibehave vile una behave. Uko na nini ya kusema isipokuwa kuniambia mbona nimeenda Njenga? Mimi sina right ya kwenda pahali nataka.
Unaniongelesha nini? Unajua mimi sikuelewi Nasra amefanya nini? Huyo ni nani? Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Naona unanikoroga akili. Nataka nifanye hivi. Mimi na wewe naona itakuja kuwa kama mafuta na maji.
Na tukikuwa kama mafuta na maji utakuwa nje.
Mahali tunaelekea.
Utakuwa nje ya hii nyumba.
Kwangu.
Kwako wapi?
Kwangu.
Kwako wapi? Kwako wapi?
Kwangu.
Hapa ni kwako.
Mama Brian.
Hapa ni kwako nakuuliza.
Ati ukaenda Njenga kufanya nini?
Kuona huyu mwanamke mwenye uliacha huko, huyo mwenye umekuwa ukiniona nikiwa mjinga na yeye, ukiniambia wewe sijui mom, sijui mom, huyo huyo ndio nimetoka kuona. Na hapa sitoki. In fact, umekuwa ukiniona nikiwa mjinga sana. Na saa hii hii maneno tunaenda kumaliza. Kama kuna mtu anaweza toka kwa hii nyumba, ujue ni wewe. Ujue ni wewe. Na saa hizi nimeanza kudemand respect from you. Respect from you and no more lies. Na kama hiyo itawezekana, utatoka nje. Utatoka nje.
Mama Brian, unajua sijui kama unajielewa chenye unasema.
Na saa hii
Are you understanding yourself?
but
Are you understanding yourself? Unaongea na nani?
kwanza keti.
Unaongea na nani?
Kwanza keti.
Mama Brian, umekuwa wazimu nini?
Keti na upunguze sauti. Watoto wako huko juu. Unajua director, mimi kitu sielewi ni unasikia kitu ananiambia ya maana. Anything tangible.
Mzee, acha nikuulize. Unajua Nasra?
Mimi nijue Nasra. Nasra mgani? Hiyo ni nini?
Unajua Nasra?
That's a verb. Call it a noun if you want it.
Huyu ni nani by the way?
Nasra ni nani? Sasa mnaniambia nini? Hiyo sijui.
Hey. Yaani ule Nasra nimeona. Watoto nimewaona hapo. Amenieleza story zote. Na sikujua kama wewe Paul unaweza kuwa mtu unaweza fanya kitu kama hiyo kwa mwanamke yoyote. Na nimesikia uchungu mingi sana. Yaani unaweza enda uache watoto, family na ukuja hapa and you relax here for karibu 5 years. Na hiyo time yote hauniambii anything, unanidanganya, unanibeba mjinga. Bado saa hii uendelee kukataa na unataka kunichapa. Kwani wewe who are you? Wewe ni nani? Na isitoshe ninajua mambo yako yote ya kuingia Uislamu. Najua mambo yako yote ya Ali na najua mambo yako yote ya huyo bibi yako Muislamu, sijui mlitoana wapi, mkaoana na mkakaa mpaka hapo pale mmefika.
Wacha tu nicheke. Unajua saa zingine unaweza cheka tu ukiwa unalia. Yaani unaniita Muislamu mimi? Mimi nakaa Muislamu?
Hivyo ndio nimeambiwa na niko na facts zangu na niko na reason why I'm saying that.
Hatuko tunaenda na wewe kanisa moja? Umewahi niona siku moja nimevaa chochote kinachoonyesha mimi ni Muislamu?
Basi Nasra ni nani? Ali ni nani?
Nimekwambia Nasra simjui, that's a pronoun. Hiyo ni vitu unaniambia sielewi. Alafu Ali ni nani? Ali ama ni nani unaongea? Unajua umetaja vitu viwili.
Itabidi niite mpaka familia yako. Kama unajifanya uelewi hii story yote pali inatoka, imagine nitaita mpaka madhe, eh?
Okay, ni kama kuna kitu tuelewani. Mimi naitwa Paul.
Baba yako.
Sikiza vizuri. Mimi naitwa Paul.
Stop, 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 stop. Usijaribu kunitoa Kwani sikujui?
Mimi naitwa Paul. Nyamaza.
Kwani sikujui mimi? Nataka tu niambie hiyo story ingine.
Mimi naitwa Paul.
Na mimi najua unaitwa hivyo.
Na hiyo nini unaniita sijui ni Ali ama nini?
Nataka kujua that hiyo ni maisha ingine gani ulikuwa unaishi kabla tupatane? Ni yenye unakataa. Mbona unakataa ukweli?
Mimi nakwambia naitwa Paul.
Mbona ukatae ukweli?
Hiyo mambo unaniambia si.
Mbona ukatae ukweli?
Hai.
Mbona ukatae ukweli?
Fanya hivi, fanya hivi. Nimechoka sana.
Mbona uniweke hapo unibebe kama mjinga?
Nimechoka sana. Wacha niende nipumzike. Na nisikuone usijaribu kupita na hiyo kitu unataja chini kuhusu kwetu, mimi kwetu.
Hapana.
Ah, hiyo ni ndoto. Kwetu. Ulitoka lini huko mwisho lini?
Hata kama nitoka lini? Si umeniona ukanipeleka huko na ukaleta watu wenu kwetu na watu wakakuja kwenu.
Wewe unajua mila na desturi ni nini?
Sitaki kujua, lakini kitu najua ni kama wewe unaitwa Ali na kama uko na family ingine yenye hakuna mtu wenu ameniambia.
Ah, unanipasua masikio, unanipasua masikio, unanipasua masikio.
Ah, ah, hapana we bro. But tafadhali, tafadhali.
Na wewe niondokee bwana, niondokee hapa.
Ah, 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 hebu, sawa.
Nimekuambia enda ukae pale utulie nisikugonge na wewe nitakugonga.
Lakini usimpige, usimpige basi nikiwa hapa.
Na nitakugonga tena.
Ndio nakwambia hautampiga nikiwa hapa. Sawa? Tafadhali tuongee tu kama watu wazima. Mzee, najua niko kwako na ni heshima tu nakuheshimu. Please.
Mimi naitwa Paul. Huyu ni nani? Hata wewe ukiwa mshahidi, hilo ni jina gani inaonekana kwa ID?
Paul.
Paul. Hii ingine unasikia nini?
Ali.
Ali ndio?
Sijui.
Sasa unaona? Unaona? Yaani hata wacha tu nicheke. Yaani unachanganyikiwa, unachanganyikiwa. Paul na huyo Ali ni vitu viwili tofauti. Mimi naitwa Paul ama hujui? Una macho? Si uone mimi naitwa Paul.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo Ali na hiyo mnaniambia, hiyo ni ujinga yako. Fanya hivi, mimi sina time ya kuwaste. Wacha nikwambie. Tumezunguka na wewe. Si ni juzi mmenipasulia simu. Fanya hivi. Hapa ni kwangu. Na badala nilete drama, badala nifanye kile kitu ambacho watu hawajaiona, let me go to my living room. Niketi pale, hata ninywe maji. Nimechoka na wewe. Haya mambo unaniambia ni upuzi. Naita upuzi. Watu watanijuaje? Watu watasikiaje? Ukisema uende kuwaambia wazazi wangu, utawaambia namna gani? Unajua wazazi wangu vile tunaheshimiana?
Kama ni ukweli, kama udanganyi, mbona unaogopa niende kuambia? Kwa sababu unajua wako kwa hii story. Unajua wako kwa hii story. Hii story unajua wako ndani, si ndio? Mimi the only mjinga mwenye ako kwa hii nini yote. So nataka nijue kama hata in-laws wangu wamekuwa wakinibeba ufala vile umekuwa ukinibeba. Na inaonekana kuna reason mbona unakataa. Na tena mi kitu ingine, tafadhali rudi ukae ile side. Mi nakuogopa. Sijui mbona umekuwa ukinichapa chapa.
Unajua ati uende kwetu kuambia nini? Sasa uende kuambia mama yangu nini?
Hata siendi, naita madhe akuje.
Where do you know Kisii?
Namuita, nampigia simu akuja hapa.
Unaona kanyaga Kisii?
Unajua tangu hiyo time yote sijamwambia hii story.
Enda hata leta wanahabari waandike, kwani unanitisha na nini? Na hakuna ukweli hapo, hakuna ushahidi. Mimi siita Ali. Kai.
Kuna madamu Waria anaitwa Nasra.
Na ako na watoto wanne na kuna mmoja ambaye yuko sawa. Na amesemekana mlikuwa mmeoana na yeye mpaka ukasilimu ukaitwa Ali.
Hiyo ndio story nataka kujua. Kama huwezi nielezea basi eleza hata Director J.
Mzee, tunaongea tu kiheshima. Mimi najua niko kwako, najua tumekudisturb, labda umetoka kazi umechoka, lakini nakuuliza tu kwa amani na kwa upole. Tafadhali. Unataka kusema ule mwanamke anaropokwa ni uongo anasema?
Hata nikuulize swali moja tu. Na nikuulize tu kwa utaratibu. Na sitaki niendelee kupoteza muda wangu hapa ni kwangu. Naweza fanya chochote kile. Hata wewe naweza kufanyia kitu kibaya sana na hapa ni kwangu na hakuna mahali mtanipeleka.
Najua.
Nikuulize, nimekuonyesha ID?
Umenionyesha.
Naitwa nani?
Unaitwa Paul.
Sasa ni nini hiyo ingine mnanizunguza kuniuliza sijui mwanamke, wanawake, watoto? Mimi niko na watoto. Tumezaa na mama Brian huyo hapo. Sasa siku hizi baada ya kuongea mambo ya mapenzi, oh nini, siku hizi sijui ni nini. Sasa ni drama, vitu imekuwa vitu vingine ambazo ni tofauti.
Okay.
Kwa hivyo mimi sina huyo mwanamke mnaongea. Kwisha.
Inasemekana according to vile Mama Brian hapa amesema ama vile pia ule Nasra amesema, wakati labda uliachana na yeye ulikuja kwa huyu, ndio sijui ni ukweli ulipata kama amenunua hii land ndio mkajenga pamoja, ni ukweli? Is it true? Mzee Paul, tuongee tu vizuri. Wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume, hatufai kukachi. Si ni wanaume, tuongee tu ki men talk.
Najaribu kufikiria, unajua majibu inanikosa. Na sitaki niwe mtu mbaya kiwango hicho. Na sitaki tukosane na mtu. Nimesema hivi na wacha nirudie. Mimi niko na mwanamke mmoja ambaye nitawachia nyinyi na ule mtu wako wa kamera nimefukuza. Sasa kuanzia leo wewe ni mwanamke wa wanaume na nimeenda.
Mzee, nakuomba tu.
Mwanamke wa wanaume sasa hiyo ndio kumaanisha nini?
Mwanamke wa wanawake nimesema nini? Wewe sasa kaa na hao vijana. Na mimi wacha nikwambie kitu kimoja Brian. Nitaoa. Na nitaoa hivi karibuni. Na nitaoa mwanamke mwingine hata kuliko wewe.
Yaani
Mwanamke mwenye na mali hata kuliko hiyo unaniongelesha. Wakati umenunua land, nani amejenga?
kwa hivyo ni
Look at this house, this beautiful house. Nani amejenga? Unajua kununua land na kujenga, tulisaidiana. Okay, sina shida na wewe, tulijenga tukasaidiana. Haijafika kiwango wewe kunidharau. Fanya hivi.
kukudharau mbele ya vile unasema tunaoa mwanamke mwingine.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Sijui ni Hasra, sijui ni Nasra, sijui.
Kwa hivyo inamaanisha wakati tumekuwa tumekosana uko na mwanamke mwingine mwenye sasa umekuwa ukitaka kuoa.
Fanya hivi. Mimi nimesema hivi. Na nataka unisikize vizuri sana. Nikitaka kuoa, nitaoa mwanamke mwingine. Nikitaka kuoa, nitaoa mwanamke mwingine.
Na si utoke sasa uende ukamuoe.
Lakini usikize, usikize, usikize.
Si utoke.
We, usikize. Siwezi ongea na wewe ukiongea. Naweza kukufanyia kitu ambacho hujaiona. Fanya hivi. Number 1, sina mwanamke anaitwa Shini Asra, sijui ni nini hiyo mnaniongelesha. Na mimi naitwa Paul. Na wewe kujaribu kuongea kuhusu wazazi wangu, wazazi wangu wako na kwao, hiyo ni familia nyingine na hii ni familia yetu. Ukitaka nenda kwenu, leta wazazi wako tuongee. Lakini hao wengine, ni vinyakarika tu. Hakuna kitu wataweza hapa. Naweza
Wazazi wangu ndio wamenioa, si nimeolewa kwenu.
niende tu.
Niende kuleta wazazi wangu wakuje kuongea nonsense hapa na ni wewe unaitwa Ali. Eh? Niende kuleta wazazi wangu, wao ndio waliniambia ni slim, mimi nimeslim.
Wewe nimekwambia unanisumbua, unanipigia kelele. Nimekwambia unanipigia kelele, si urudi uende.
Nirudi niende wapi? Lazima tutaongea maneno.
Tunasumbuana na wewe. Wewe nimekwambia uende, si muende. Kai.
Wacha hata kwanza huyo Nasra akuje hapa. Huyo Nasra nataka akuje hapa, ukuje umkatae. Ikiwezekana hata anakuja na watoto. Mimi siwezi kubeba ufala na mtu. Siwezi kubeba ufala, siwezi kubeba ufala.
Unaongea nini? Wewe unanijua vizuri sana.
Siwezi kubeba ufala, siwezi kubeba ufala.
Atulete nani hapo kwangu?
Huyo Nasra na watoto wake watano
Wacha nipumzike.
wanakuja hapa, wanakuja hapa na wacha nikwambie,
Wewe nimekwambia wewe tutakosana na wewe. Wacha kunipigia kelele, nimechoka sana.
nitakufungia hapa kwa hii nyumba, hautatoka mpaka huyo Nasra na watoto wake watano wafike hapa.
My friend, kichwa chako ni nzuri kweli. Nimekwambia uende, enda mahali unataka kwenda. Nataka kuwa na amani. I need peace. I need peace. I need peace. Mnaniua. Nakwambia I need peace. Hey, wacha tu. Wacha tu.
Wacha uende huko, lakini the next thing ni Nasra anakuja hapa.
Sawa, wacha tu niende.
Mwanamke mjinga malaya.
Leo utakalika huku kweli?
Sijui. Lakini kitu nafanya kama Nasra amemaliza mambo ya basari, Juu alikuwa tu anaenda kupick bursary zimeandikwa. Nataka akuje hapa. Nataka akuje hapa na akuje saa hii. Kwa sababu unaona anasema mjui. Nataka huyo Nasra akuje hapa na akuje hapa amkatae. Amkatae hapa mbele yake ndio nione. That is the next step. Juu tukitoka huko Nasra alikuwa amesema hata kaa sana. Wameitwa tu waende wachukue.
Pole. Hapo sijui sasa nitasema nini. Amekuumiza?
Nasikia ni kama ameniumiza, nasikia hata mkono yangu ikiwa.
Tata.
Hatari mtu. Wacha nipate mtu hapa. Nipate mtu hapa.
Mzee.
Nisipate mtu, sikiza.
Ah, mzee, mzee.
Sikiza, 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 sikiza.
Ani mimi
Nimewapatia dakika 2 peke yake. Nikirudi akiwalenda huo mtu, ngoitaka moto na huo mtu hapa.
Mzee.
Nisikone dakika 10 peke yake. Nikirudi na huo mtu.
Mzee. Mzee.
Wacha nirudi. Wacha watu waningojee. Mtajua hamjui nyinyi. Nyinyi mnachezana na mtu kama mimi. Mnajua Paul ni nani? Nyinyi nilizaliwa tu peke yangu. Mwanamke hawezi nidharau hapa. Wacha nirudi ndio atajua hajui.
Mzee, mzee.
Wacha kunisumbua.
Ona.
mnaona ile shida naishingi nayo. Kila siku inakuwa hivyo. Kila siku, kila siku, kila siku. Ni hata sijui nani ataniondolea huyu mtu kwa nyumba.
Si mambo na kukondolea kama kuna serikali.
Mi nimechoka na yeye.
Unajua naona trouser yake inaanguka mshipi ndio hiyo huko alikuwa anatoa sijui alikuwa anatoa ya nini.
Ati sasa atoe mshipi anichape.
Huyo na
Kila siku hata unaona hizo siku tatu nakwambia nilitoka. Ilikuwa hivyo.
Mhm.
Ilikuwa hivyo. Sasa kama mngekuwa hapa, anaanza vituko vituko, hata kama vile tu alianza tu kutetesha house girl. Ningeenda tu nimuongeleshe kidogo, mara niekelee makosa, mara sijui mimi ndio naambia house girl nini, mara mimi ndio na simpei heshima, mara sijui nimesema asifunguliwe, mara nimesema asikiwe chakula, mara nimesema. Akianza tu hivyo, next ananichapa. So inabidi saa zingine nitoroke. Na ndio maana hizo 3 days sikutoka hapa. Nilitoka hapa na haraka haraka, nikaenda kwa sister yangu. Nikiwa huko ndio nikaenda nikaona client wangu Nakuru, nikarudi, nikaenda nikaona Nasra, nikikuja it is the same thing.
Hizi madrama anafanya hivyo hata kwa watoto ama ni kwako tu?
Kwa watoto wa nini? Sana sana tu ni mimi.
Wanaendanga juu tu venye ameenda sahi.
Watoto tu wanakaa kwa room yao, lakini siku hizi hata wanamuogopa. Wewe hata unajua mtoto tu akiona mzazi ana behave hivi.
Obvious.
Of course hata mtoto hakuna watoto wengi wafurahii mama zao wakichapwa ama wakionyeshwa madrama. My children hawasikii vizuri, wako na trauma.
So nasema Nasra anaweza kuja hapa sahi.
Nataka nione kama ana nini, sababu sijui sasa huyu Paul hapa akitoka hapa sijui anaweza rudi saa ngapi, sijui huko anaenda kulala atalala ama atataka kaa mke aende. Naweza taka Nasra kama amechukua basari na amemaliza maneno akuje.
Ndio nataka kumuuliza ama?
Yeye ndio nataka kumuuliza.
Sawa.
Ni we. Imekuwa tu hivyo, imekuwa tu hivyo.
Naweza tokea loudspeaker labda tusikie.
Ngoja kwanza akishika nitaweka. Kama ni yeye anafunga milango hiyo akuje tena. Hajashika mbona?
Nijue kama anasumbuana na hizo mabasa hizo. Ndio huyo.
Wewe unasikia hizo mamilango? Mi I hope afungi hizo. Kai.
Line busy.
My line busy. Yaani ameenda tu kuleta hizo drama zote hiyo kugonganishia milango huko watoto wakiwa tu huko juu.
Na Na ingine yake hapa, hebu jaribu hii tuone kama.
Hebu nipe nione. Hii yenye niko nayo ashike.
Jaribu hii. Jaribu hii. Niko sure kuja kwake hapa itakuwa ndio kesi zaidi.
Kama ni kesi wache ikue. Unajua hata nikiavoid mambo zimekuwa zikihappen. Makesi zimekuwa. Hello. Sasa Nasra,
Poa.
uko poa?
Uko poa na wewe?
Mi niko poa. Nikuulize, umemalizana na mambo zako za basari ukuje?
Hata niko kwa gari.
Eh.
Ndio nakuja.
Oh.
Eh.
Sawa, hiyo ni poa sana juu niliacha kama umeenda kwa basari, nilikuwa nataka nikuharakishe ukuje.
Eh, nipate nishapita Syokimau, ni venye nimekosa pahali pa kukaa nimesimama kwa gari.
Ah, sawa sawa, we kuja.
Eh.
Hata Paul hakukuwa hapa nikifika, lakini sahii amekuja na ako hapa ameleta shida.
Eh.
Nataka ukuje, akuje akuone na aniambie aache kuruka story vile anaruka.
Sawa sawa, hata sikusikii vizuri.
Ukifika Kitengela uniambie ndio nitume mtu wa nduthi akuchukua akulete.
Eh. Sawa.
Aya, tafadhali.
Sawa.
Aya.
Asante.
Eh.
Alikuwa kuja kwani?
Si tukitoka huko tulikuwa tukuje pamoja. Lakini kwanza kabla tukuje akapigiwa simu aende kwa basari. Nikamwambia aende kwa mambo ya basari, akachukua hizo basari juu alikuwa ameapply akaambiwa zimetoka. Akienda tu kuchukua pick, in case kama anamaliza mapema akuje. So I think amemaliza tu na akaanza kukuja, which is good kwa sababu sasa atakuja. Hata yeye unajua anataka kumconfront, anataka kuongea na Paul. So si ati ni mimi nataka peke yangu. Ndio maana na alikuwa anajua ni Kitengela, I think anakuwa anakuja, akifika Kitengela anipigie, which is already iko sawa sasa, mambo inaenda vile nataka. Akifika tu Kitengela anipigie, motorbike chu hapa. Huyo Paul tunaenda kumtoa hapo kwa room. Akikosa kuteremka hapa tunaenda kusolve hiyo kesi hapo kwa room ndani.
Why?
Hapo kwa master hapo. Pale ameenda anajifanya ameenda kulala. Wacha sasa Nasra akiwa hapa nione sasa akikataa. Nione sasa akikataa na atupige sasa wanawake wawili. Wacha atupige vile amezoea hapa kila time tukiulizana kitu ni ananichapa, ananichapa, ananichapa. Yaani hata namuogopa, sioni kama ni yule mtu nilikuwa najua tena. Wewe unaona vile ananirushia mkono. Ah, ni mtu anatoa mshipi apige bibi yake. Anasema mimi ni bibi yake na ananitolea mshipi. Alafu sasa kuongeza chumvi kwa kidonda, aniambie ati ataenda kuniolea msichana mwingine amlete wapi? Hapa ama ampeleke pahali atampeleka. Wewe unaona huyo ni mtu hata ako ready kabisa kusolve wewe. Mimi nasikia nimechoka, akili yangu imechoka, yaani mtu anani stress. Wacha kwanza first step. Silienda nikajionea Nasra. Second step, wacha nilete Nasra hapa. Yeah, ni hivyo tu ndio naweza sema saa hii.
Sawa.
Mimi nasikia mkono yangu inauma na iko na moto.
Pole.
Abu sikia.
Pole. Kwani amekupiga?
Amenigonga sana. Amenigonga sana. Hata ni bahati nimeenda hivi. Ilikuwa inipate nimefanya hivi ndo akaangukia hapa.
Hiyo siku sikuiona. Nimetry juu chini. I'm sorry for that.
Ni sawa tu, ina noma. Hivyo tu ndo amekuwa akifanya, si makosa yako.
But at least this time round anaonekana kwa kamera, so itakuwa ni mzuri sana pia. Niko sure kuna serikali inaona mahali.
Hiyo evidence yote naiweka. Na hata ni vizuri hivyo vitu zenye anasemea hapa kwa kamera vile ataenda kuwa mabibi wengine.
Sasa wacha basi tutulie tu tuone.
Na tena umesikia amesema aje ati anaweza enda kuwa mwingine mwenye ako na pesa kuniliko.
What about we call cops? Na unafikiria aje?
Saa ya cops naona inaenda kufika very fast.
Instead.
Wacha kwanza Nasra akuja.
Sawa sawa. My people, sina kitu kingine ya kusema. We appreciate.